Mtazamaji wa Furaha TV bwana, kwenye red carpet tuko na wazee wa Backbencher. Hawa ndo wametukalisha leo katika shughuli hii, yani hawa ndo owners wa hii shughuli. Guys, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mnajisikiaje?
Shwari kama kawa.
Mmewaka
Backbenchers.
Ungui.
eh?
Tumewaka lakini hatuungui.
Mmewaka lakini hatu
Yani sisi wa moto.
Hem, niambie kwanza, you guys, how are you excited?
Tuko very excited kwa sababu hili jambo pia ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hatimaye siku ya leo imefika na tuko very happy. Lakini siwezi nikawaambia sana watazamaji wajue ni kiasi gani tuna furaha, lakini tukiingia ndani wataona wenyewe.
Nyie ndo mmetufanya watu tujumuike hapa usiku wa leo, na nyie mlikuwepo katika msimu wa kwanza na huu ni msimu wa pili. Niambieni mna kipi cha kiutofauti ambacho mmewaandalia watazamaji wa Furaha TV na mashabiki zenu kwa ujumla?
Backbencher kama backbencher hapa ni furu burudani. Hiki ni kifurushi fulani hivi kilichojaa burudani ambacho kinamwagikia. Umeelewa bwana? Ukizungumza backbencher nadhani hata wewe kama ulishakaa backbencher unaelewa utamu wa backbencher, kwa sababu ukiwa backbencher cha kwanza wewe ni rahisi sana kumchora mwalimu. Ni rahisi kumchezea mwalimu, unamweka kwenye rula, mwalimu anakuwa mfupi. Kuna namna unaweza kuweka kioo chini ukaona nguo ya ndani ya binti. Yaani kuna namna tu, yani wewe unakuwa na vitu vingi unavifahamu. Yaani ni kama nabii wa darasa. Alafu misosi misosi yote ya darasani, unajua sisi tunasoma vijijini, mahindi nini yanakuwa kule backbencher, mikate inakuwa backbencher. Chochote kikiibiwa kinakuja backbencher, TRA huku napiga makato, alafu ndo kinapigwa service yoyote. Kwa hiyo backbencher lazima aandikwe majina ya wapiga kelele. Lakini mabackbencher wote wamefanikiwa na leo wako ndani hapa wanakuja kushuhudia mabackbencher wenzao, kwa sababu mabackbencher sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa, mabackbencher sasa hivi ni wasanii wakubwa, mabackbencher sasa hivi ni watangazaji wakubwa, mabackbencher ni watu fulani hivi kwenye hii dunia au kwenye hii industry ya entertainment wanafanya vitu vizuri kwa sababu ya ule backbencher, kwa sababu walikuwa wanayasoma mazingira alafu wanaosoma mchezo alafu wanajua wanakuja vipi. Kwa sasa sisi kama wenyekiti wa mabackbencher tuje tunawakilisha hapa leo, mabackbencher wote wana enjoy.
Ngosha bwana, wewe mimi nakujua wewe kama comedian. Hem, niambie huku kwenye utangazaji ilikuwaje kwaje?
Ili kutangaza si ni kuongea.
Fika huku.
Hapa kila mtu ni mtangazaji duniani. Wewe ukiongea tu umetangaza. Kikubwa ni watu wa kusikiliza. Unajua tangazo inategemea na nani anakusikiliza. Hata mwenye familia watu watatu wao wana tangazo. Jamani, mwisho nyumbani kwangu kurudi saa 12, tangazo lile. Kwa hiyo wote ni watangazaji, kikubwa ujue kuongea. Kwa hiyo mimi ni mtangazaji tangu tumboni mwa mamangu. Mama aliniambia ni wewe nitakuona sasa ni mtangazaji. Na mimi nikasema sitakuangusha. Niko leo backbencher Furaha FM.
Pia niko na mwanadada Nusura, wengine wanamfahamu kama Naomi wa Nuru. Tumeshazoea kumuona kwenye uigizaji, tamthilia mbalimbali ameweza kuigiza, lakini leo ni mmoja wa familia wa Backbencher. Kwanza hebu niambie, uigizaji ndio umeacha au vipi? Mbona huku tena kwenye utangazaji?
Hapana, uigizaji sijaacha, na zote ni sanaa, zote ni njia nzuri za kufikisha ujumbe kwa jamii, kuelimisha, kuburudisha. Kwa hiyo kuhamia upande huu huku haimaanishi kwamba ndio nimeacha uigizaji, lakini kwa sasa hivi nipo katika hii moja kati ya niweza nikasema show kubwa sana ambayo inaenda kuwa moja ya the best show in town, unajua eh? So mimi nimekuwa kama member wa Backbenchers, na hawa Backbenchers yani mimi ndo kama kiranja wao, yani mimi ndo montress wao.
Montress.
Mimi ndo montress wao, niko hapa na nimejisikia furaha sana kuwepo hapa kwa sababu Backbenchers ni kipindi ambacho kinaenda kutoa burudani zaidi. Japo sio msimu wa kwanza, ni msimu wa pili, ni kama tuna renew upya, lakini ina vitu vingi sana, ina viboresho kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo iko full package na wasikilizaji na watazamaji wa tarajia kupata burudani za kutosha.